Dhumuni la ziara yetu hii ni kuja kwenye shule zetu kuangalia utaratibu mzuri ulioandaliwa na halmashauri ya wilaya ya Hai ya kuwapokea watoto wa kidato cha kwanza na kuona namna gani mnasoma katika mazingira mazuri sana. Kwa jambo la kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuleta fikra na maono mazuri ambayo leo yametusaidia watoto. Mmekaa hapa, kila mmoja ana kiti chake na kila mmoja yuko kwenye mstari wake. Darasa moja hamzidi watu 45. Mnapata muda mzuri wa kusoma na kujifunza katika mazingira bora na mazuri, ni kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana. Mpigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani, kitu cha kwanza alichokifanya, alileta mabadiliko au mageuzi makubwa ya kisera kuhakikisha shule zetu kunakuwa na utaratibu wa kisera wa elimu bure kuanzia mwanzo wa upeo wako mpaka mwisho wa upeo wako. Na leo tunavyozungumza, amejenga miundombinu ya madarasa katika wilaya yetu ya Hai peke yake tumepokea madarasa mapya zaidi ya 184, lakini shule mpya ni zaidi ya shule 7. Na shule yenu hii ni miongoni mwa shule ambazo zimepokea fedha nyingi kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo tumejenga yale mabweni pale mnayoyaona na bwalo na madarasa ukarabati, madarasa 25 Dr. Samia amejenga kwenye shule hii ya Hai Day. Kwa nini leo tumeanza? Hii ndo shule inayobeba taswira ya wilaya yetu ya Hai. Ndo shule inayoitwa Hai Day Secondary School. Kwa nimeanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hii miundombinu. La pili, pongezeni wazazi wenu na niwapongezeni na nyie. Kwanza wazazi wamewalea vizuri, mmeweza kufaulu na mmepata nafasi ya kuchaguliwa kuja kwenye shule hii ya Hai Day. Hongereni sana. Watoto wetu tuwatakie kila laheri, lakini tuwaombe sana mkawe mfano bora kwenye jamii. Muende mkasome, mkazingatie kuishika elimu. Hakuna sababu yoyote inayowafanya msisome. Elimu ni bure, na bahati nzuri sana mmesoma kwenye mazingira mazuri sana. Leo mnasoma hapa kuna madarasa yenye umeme, madarasa yana sakafu, kiti na meza. Sisi tumesoma kwenye madawati. Mnaona hizo madirisha. Mmeandaliwa madarasa 12 kwa ajili yenu, kwa ajili ya kusoma. Na nawatakia kila laheri, Mungu awabariki sana. Mnamfahamu Dr. Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanamfahamu Dr. Samia Suluhu Hassan? Wote? Ni nani? Ametupa maelekezo tuhakikishe hakuna mtoto atakayekosa darasa la kusomea, viti na meza, lakini ahakikishe kila mtoto anapokelewa shule bila kuzingatia changamoto alizonazo zile za kifamilia. Kwa hiyo hakuna sababu, waambieni wenzenu nyumbani, hakuna sababu ya wao kutokuja shule. Waje shuleni. Na kama kuna mtu ana changamoto zaidi, waambieni wazazi waje kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Tutatafuta namna ya kuhakikisha changamoto hizo tunazitatua ili muweze kupata elimu. Tunawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana.